Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 4 2022 kuanzia majira ya saa 9:30 usiku katika mitaa yetu ya Gogo, Tungini na Nguvumpya kumetokea tukio kubwa la uvamizi wa nyumba za wananchi lililofanywa na kundi la vibaka wakiwa na silaha za jadi aina ya mapanga, marungu, nondo na visu. Kundi hilo limekuwa na tabia ya kuvamia eneo fulani la mtaa na kufanya mitaa huku wakiwa wamevamia nyumba moja baada ya nyingine na kufanikiwa kuingia ndani. Hata kama wataingia katika nyumba ya vyumba sita, wanaingia chumba kimoja baada ya kingine na kukikuta wanalazimisha uwepo wape pesa, simu pamoja na TV aina ya flat screen ya aina ya ukubwa wowote wanaoondoka nayo. Walivyokuwa wanaendesha uvamizi wao, inaonekana kwamba vibaka hao walio wengi ni wenyeji katika maeneo yetu tunaoishi, kwani wakati wanatekeleza matukio ya kuvamia kuwa wanatambua hata baadhi ya majina ya wananchi na kutaja, huku wakipeana maelekezo ya wapi wavamie na wapi waache. Aidha, vijana wao wamefanya mambo ya kihalifu kwa idadi kubwa ni watoto wa wananchi wa mitaa yetu.
Wananchi sasa wameelimika, ulinzi shirikishi wanajua umuhimu wake, na wale watu wachache wachache, hiyo katika uongozi watu wenye kauli za kukatisha tamaa wapo, lakini huwezi kusema kwamba watakuwa zaidi ya 15%. Wapo mpaka kiama kinaingia na mambo yataenda. Lakini wizi huu ni vijana waliopewa msamaha ambao wamekaa gerezani, walipotoka wamerudi kwa mama zao, wakaona hawana mahali cha kufanya, wakaorganize na baadhi ya wenyeji wakawapitisha, na wengine waliokuwa asilimia kubwa sio wenyeji wanaokaa kata ya Chanika.
Na mtu anayekujeruhi maana yake anataka kukupotezea maisha. Kwa hiyo huyu sio mtu wa huruma. Huyu sio mtu wa huruma. Sasa kupambana naye inabidi pia unayepambana naye usiwe na huruma kwa mujibu wa sheria. Awi? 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 Wazazi mnanielewa? Ndugu na marafiki mnanielewa? Sio mimi, ni sheria. Kwamba mtu anayekuja kupambana na wewe usiku, lakini anakuja na silaha, silaha ni panga na visu, maana yake huyu wakati wote anataka kukuondolea haki yako ya kikatiba ya kuishi. Kitendo walichofanya wahalifu hawa na wengine, narudia, kitendo walichofanya wahalifu hawa, na tayari baadhi yao tumeshakamata. Naongea, siongei Kiswahili Swahili, siongei Uswahili Swahili, baadhi yao tumekwisha kamata na kazi ya upelelezi inakwenda vizuri. Nawaambia, kila aliyeshiriki tukio hili, kila aliyeshiriki tukio hili atapambana na mkono wa chuma wa serikali kwa mujibu wa sheria. Nikisema mkono wa chuma wa serikali kwa mujibu wa sheria, nadhani mnanielewa. Mwera anafahamu. Ndugu yangu Mwera anafahamu. Hatuna mzaha kabisa na swala la kihalifu. Hatuna huruma na mtu anaitwa jambazi. Tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Awi, awi, awi. Kila mtu ana haki ya kuishi, kila mtu ana haki ya kufanya kazi. Kazi halali, sio kazi za kihalifu. Kanda Maalum ya Dar es Salaam, polisi. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Hatukubaliani na hali hii na hatutaruhusu. Ninawaonya kama alivyosema mmoja ya mjumbe pale, wazazi, walezi, Wasimamizi wa hawa vijana, kwamba ukiamua kuingia kwenye kazi hii unaingia kwenye riski.
Actually wote hatuwezi kulinda, lakini kama huwezi unaweza kusapoti kwa kutoa michanga yako. Ikishatokea shida, tuna point fingers, wanasema wazungu. Kila mtu anamnyoshea kidole mwenzake, huyu hajafanya hivi, huyu amefanya hivi. Hapana, turudi kwenye utaratibu. Lazima tujiwekee sheria wenyewe, tujisimamie wenyewe, tuache kufata makundi. Shida yetu kubwa, yani hatuna akili zetu, yani nisemeje, yani akili zetu ni za kubustiwa baadhi yetu. Huyu amekataa kulinda, unamfuata wa nini? Kwa nini tusilinde sisi wenyewe? Jamani, hii hali sio nzuri. Wengine hamkuona wala hamkuwepo, waliokuwepo wanajua nini kilitokea. Hospitali nzima ilikuwa inanuka damu. Kwa kweli ni vitu vya kusikitisha, ni vitu vya kusikitisha. Tunaomba sana ndugu wananchi, mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwa wenye viti na wajumbe wote, tuweze kuifanya Chanika kuwa salama.